Karibu mezani.
Moja kati ya mada ambayo tunaenda kuzungumzia siku ya leo pamoja na mgeni mbele yangu ni mada ambayo kwa nini waimbaji wa nyimbo za Injili performance yao imeendelea kushuka na mvuto wa nyimbo za Injili hasa ile maana ya gospel kadiri miaka inavyozidi kwenda inaendelea kushuka. Sasa nini tatizo? Leo atajitambulisha mbele hapa ni mgeni wangu jina lake, na moja kwa moja tutakwenda kwenye hiyo mada. Ndio, karibu.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Frank Chacha, mwimbaji wa muziki wa Injili. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kuweza kutembelewa na ndugu mwandishi nyumbani kwangu, kwa nimefurahi sana. Kwa karibu sana kwa jambo lolote ambalo pengine utahitaji kuuliza, kulijua. Kwa umezungumzia waimbaji na mimi pia ni mwimbaji. Kwa hiyo karibu sana, unaweza kufahamu baadhi ya vitu vingine.
Asante sana. Hapa kwanza nazungumza na wewe lakini kwa niaba ya watazamaji hapa.
Sasa
nataka kujua performance ya wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yes, of course, mimi ni mwimbaji.
Kwanza ni tuanze na wewe kwanza. Safari yako ya uimbaji. Unafahamu nini kuhusu uimbaji? Tukisema nyimbo za Injili, hasa tukisema hizi ni nyimbo za gospel, maanake tumeona mtu akitumia maudhui tu ya Yesu tunajua ni wimbo wa gospel.
Sawa sawa.
Hapa nataka watazamaji wajue hasa kwenye tukisema hizi ni nyimbo za gospel tunamaanisha nini?
Tunaposema kwamba hizi ni nyimbo za gospel, kwanza kabisa kwenye gospel kuna gospel yenyewe, kuna gospel flavor, yani kuna gospel. Sasa hivi jana kwamba kuna muziki wa gospel, alafu kuna gospel flavor. Gospel flavor ndo hii ambayo sasa hivi gospel flavor kwamba ni mtu anafanya muziki kupitia maneno ambayo yanamtangaza Kristo, lakini lengo ni kuwafikia watu, lakini lengo kabisa ni kwamba ili muziki wake uweze kupendwa na watu ambao watamsikiliza. Kwa hiyo tumeondoka kwenye ile hali ya msingi, yaani tumeondoka kwenye msingi wa Kristo, kwamba gospel ambayo ilikuwa inafanywa na waliotutangulia tumeacha ule msingi. Sawa? Kwa hiyo tunaanza kufanya kwa sababu tunataka kuwafikia watu. Tunataka kuwafikia watu kwa kutumia nguvu ambayo tunataka sisi kwa akili zetu, lakini sio kusudi la Mungu. Sababu mimi naona kabisa tunatumia akili zetu, sio mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu ambaye habadiliki. Sasa kama sisi tuna change, ina maana tunatoka kwenye kusudi la Mungu, tunafanya kwa akili zetu. Unajua huu muziki wa gospel, unaweza kusikiza muziki wa nyuma ambao walikuwa wanafanya waliotangulia, kusikia ladha tofauti, na ukaja kusikiliza muziki ambao wanafanya sasa hivi tunafanya sisi, ukasikia tena ladha tofauti. Biblia inasema kila jambo lina wakati wake na majira yake. Sasa majira ambayo yalikuwepo kipindi tunasikiza nyimbo za miaka labda ya 90, majira yake yamebadilika. Na kwa nini majira yanabadilika? Kila siku huwa tunapata wazo jipya. Ndio maana ukiangalia hata zamani watu walikuwa haishi kwenye nyumba kama sasa hivi. Walikuwa wanaishi kwenye nyumba ambazo yani sasa hivi mtu ukimwambia kaishi pale anakuambia mimi siwezi kuishi pale. Lakini zamani mtu alikuwa pale ndio sehemu nzuri ambayo anataka kuishi. Kwa hiyo sasa leo hii vijana wa sasa hivi ukiwatengenezea muziki wa maudhui ambao ya miaka 90 hawakuelewi. Sio kwamba hawapendi, lakini muda ambao umefika, hatua ambayo tumefika, kuna vitu lazima vibadilike. Lakini sio kwamba tunakuwa tumemwacha Kristo, hapana. Maarifa. Maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kwa hiyo ukikosa maarifa pia utaangamia. Kwa hiyo pia tunavyofanya hivi tunaongeza maarifa ya kuweza kuwafikia watu ambao hawamjui Kristo. Mtu anasikiza muziki labda wa secular, muziki una melody fulani, una beat fulani. Sasa ili tuweze kumfikia lazima tutengeneze vitu kama vile vile, lakini lengo ni kwamba kumfanya asikie tunachokipresent ni nini. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Imani huja, imani chanzo chake ni kusikia. Kwa kama chanzo ni kusikia, tunataka asikie. Yaani vile atakaposikia ile midundo, anaposikia ile midundo, kuna neno linapenya ambalo linaanza kumfanya kuamini kumbe kuna Kristo, kumbe kuna Mungu, kumbe Mungu anaanza kunisaidia, kumbe zaidi ya hapa kuna vitu vingine. Kwa ndio maana tumechange kutoka kule ya zamani na tukaanza kufanya kwa namna ambayo tunasema ni kisasa.
Hapo bado hujanijibu. Tafsiri hasa sasa tunaposema huu ni mziki wa gospel tunamaanisha nini?
Tunapomaanisha ni muziki wa gospel ni kitu ambacho kinampresent Kristo.
Kristo.
Ndio kinatenganisha kati ya muziki wa secular na muziki wa gospel.
Aha, okay. Kwa hiyo kwa mfano Harmonize sasa hivi Harmonize akasema afanye collab na Upendo Mkono, akasema aimbe nyimbo za Yesu tu, akataja jina la Yesu, nitakuwa na wenyewe ni mziki wa gospel.
Yes. Yes. Kikawaida atakuwa amefanya muziki wa gospel, lakini tukiingia kwenye ulimwengu wa roho itakuwa sio muziki wa gospel, kwa sababu Biblia inasema kwamba nuru na giza haviwezi kuchangamana. Sawa? Kwa sababu Harmonize anaimba ndio, lakini hajampokea Kristo,
Okay. Kuna point ambayo hapo nilikuwa naitaka kutoka kwako. It means kwamba mziki wa gospel ni si kuimba tu Kristo, lakini maisha yako lazima ya reflect maisha halisia ya Kristo.
sio kuimba tu Kristo. Na ndio maana tukirudi kwenye sura fulani ya Biblia lazima ufanane. Sawa?
Ndio.
Nje ya kuimba lazima ufanane. Na ndio maana Petro baada ya Yesu kukamatwa, Petro alipita katikati ya wale watu ambao walimkamata Yesu. Walipomtazama Yesu, walipomtazama Petro, Petro alipokuwa akitembea, kuongea kwake, wakamtambua huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa nini walimtambua? Walipomtazama matendo ya Petro, walimuona ndani ya Petro Yesu. Kwa hiyo Petro alireflect tabia zote za Yesu. Kwa sasa ili sisi tuweze kuona kwamba wewe unafanya gospel, lazima tukikutazama nje ya kuimba tumuone Kristo ndani yako.
Amen, amen. Naam, hapo nafikiri ndugu mtazamaji, kuna kitu najifunza hapa. Na haya maswali nimekutana nayo mara kwa mara, na hata nikiangalia kwenye comment watu wengine wanapenda kucomment na kutoa matusi kwamba huyu anaimbaje wimbo wa gospel. Kwa hiyo tuelewane hapa leo nina mwimbaji hapa Frank Chacha, yeye anasema mziki wa gospel licha tu kuimba kumtaja Kristo, lakini mziki wa gospel, ukiimba mziki wa gospel, nje ya mziki wa gospel, tukisema tuanze kuangalia maisha yako, lazima ya reflect maisha ya Kristo. Kwa hiyo kama unaimba mziki wa gospel halafu maisha yako haya reflect hayo maisha ya Kristo, ina maana wewe umetoka katika muktadha wa uimbaji wa nyimbo za gospel.
Yes. Wewe ni kawaida kabisa sisi tutakujua wewe unatumia jina la Kristo kwa ajili ya kujitafutia ugali.
Ugali.
Yes.
Okay, hapo hapo. Kwa hiyo sasa anaendelea kuongea kwamba Frank Chacha anatuambia kwamba unaweza ukaimba wimbo wa gospel lakini ukawa ureflect maisha ya Kristo. Lakini wapo sasa wanaotengeneza mziki kwa ajili ya kujitengenezea maisha, yani ugali kama anavyosema, lakini hawako katika kumhubiri Kristo, wako kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya kujitafutia riziki za maisha kupitia hilo jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Nafikiri watazamaji wamekusikiliza vizuri sana, lakini hapa sasa labda una chochote cha kuongezea kabla sijakupa swali jingine.
Ndio. Mimi cha kuongezea natamani tu kwamba kama ingekuwa kuna uwezekano, sababu hata kikawaida, kwa mfano serikali, mwanajeshi, ikiwa wewe sio mwanajeshi, ukikuona na vazi la kijeshi, tunataka kujua wewe ni mwanajeshi wa wapi. Sawa, tunataka tujue namba yako, kikosi gani, sawa, lazima tujue.
Kikosi gani?
Na tukigundua kwamba huna kikosi, huna namba, sawa, lazima tukukamate, tukuwajibishe.
Wataanza kuchangamka.
Ina maana wewe ni mhalifu. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani watu ambao wanafanya mziki wa gospel, kabla hatujawaalika, tujue wanatoka kwa nani, Waliokoka lini?
Baba yao wa kiroho.
Baba wa kiroho ni nani? Kabla hatujampokea tupate taarifa zake. Hiyo itawasaidia hata waimbaji wa muziki wa Injili kuweza kufanya kwa uaminifu. Sawa? Lakini tukiacha tu hatutamtambua nani ni nani.
Amen, amen.
Yes.
Nafikiri Frank Chacha anasema inapendeza pia hata watumishi wa Mungu wanapotaka kutumia waimbaji. Kama mwimbaji umemwona kwenye platform, labda kwenye digital platform, umempenda uimbaji wake, kabla hujaanza kuchukua process hii, anza kujua kwanza baba yake wa kiroho.
Yes.
Nafikiri hii pia itaweza kutusaidia katika maisha ya kiroho na namna ya kumtangaza Kristo kupitia nyimbo za Injili. Maanake tunaona kuna waimbaji wengine wanaalikwa kwenye mikutano, wanafanya blanda, alafu baadaye Yesu anatukanwa hadharani.
Yes. Anatukana kwa sababu sisi tunawaamini, sawa? Tunawapa platform, majukwaa. Tunapowapa majukwaa, wale watu watakapoimba ule muziki wa Injili, watu watakapowatazama wataona hawa watu ni Wakristo. Sasa watakapoenda kufanya kinyume na Kristo, itaposababisha Kristo kuanza kutukanwa kwamba Wakristo hamna kitu, Wakristo yani wanafanya mambo ya ajabu. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamevamia huu muziki kwa sababu ya kutafuta riziki. Lakini tukishaweza kufuatilia kwamba unaabudu kwa nani, tukajua misingi yake, tabia zake, tunapompa jukwaa, ina maana tutakuwa tuna uhakika na mtu ambaye tunampresent mbele ya watu. Lakini akifanya kwa mtandaoni, atabaki kwa mitandaoni, na watu tabia zake watakapoziona hazifai, watafanya nini? Wataachana naye na watamwambia ukweli. Na ndio maana Biblia ikatuambia kwamba zijaribuni hizo roho, mjue zinatokana na nini ambao Mungu anazungumza.
Hizo roho.
Kwa kabla hatujampresent mtu kwa watu, lazima tujaribu kutazama, kujua maisha yake anavyoishi, tabia zake anazoishi, pengine mtaani, anaabudu kwa nani. Tukishapata uhakika kwamba ni mtu ambao tunaabudu pamoja na yeye, kwa sababu mtu hata kama anasali sijui Mwanza, sijui Tabora, sijui na wapi, tukishamuita tunakubaliana kwamba huyu ni ndugu yetu, tumeshaamua kushiriki pamoja naye. Kwa hiyo lazima tujitenge na watu ambao watakuwa si ndugu katika roho.
Amen, amen.
Kwa hiyo lazima tuwachunguze, tujue tabia zao.
Amen. Sasa swali jingine ambalo nilitaka nikuulize, nafikiri kwenye kipengele hiko watazamaji wameweza kukusikiliza vizuri.
Amen.
Sasa hapo ni swali jingine. Kwa nini nyimbo za waimbaji wa Injili sasa na miaka inavyozidi kwenda, yaani ule mvuto na uvuvio wao unaendelea kushuka?
Yes.
Ni wachache sana ambao wako kwenye listi. Ina maana sasa hivi ni wakuchagua sana, tofauti na zamani.
Yes.
Nyimbo za zamani ilikuwa zinapendwa sana, hata sasa hivi hata ukisikiza nyimbo labda za Chibalonza ama za kina Munishi, kina Abiudi Misholi, nyimbo za waimbaji wale nguli wa zamani zimekuwa na mvuto kidogo tofauti na miaka ya sasa, na kadiri miaka inavyozidi kwenda, waimbaji wanavyoimba nyimbo zao zinakuwa nyepesi, hazina ujazo.
Yes. Sawa.
Sasa unaweza ukasema changamoto hasa inakuwa ni nini?
Mimi nachoamini kwamba dhahabu safi lazima ipimwe kwa moto. Ikiwa ni dhahabu itaendelea kuwa imara, ikiwa sio dhahabu itapukutika. Kwa ukiona nyimbo za watu zinaendelea kuishi mpaka leo, ujue wale watu walifanya katika roho. Sawa? Walifanya katika uaminifu. Sawa? Lakini ukiona nyimbo imetoka siku mbili siku tatu imekufa, ile nyimbo ilitoka tu kwa sababu ndio hawa watu ambao tunazungumzia kwamba wanafanya kwa ajili ya ugali. Sawa? Kwa sababu cha kimungu, ikiwa cha kimungu kweli hakiwezi kufa, itakuwa hai. Na ndio maana Biblia inasema kwamba vyote vyote vitapita. Vitu vyote vitapita, lakini neno halitopita.
Aha. Kwa hiyo unataka uniambie kwamba hawa waimbaji ambao wanaimba nyimbo alafu zinapita, nguvu yake inakuwa ndogo. Ina maana niseme kwa lugha rahisi, mahusiano yao na madhabahu ya ndani ni hafifu.
Yes. Of course ni hafifu, kwa sababu hata leo ukimsikiliza Morris Kulola mahubiri yake ambayo hapo mtandaoni, unaisikia nguvu ya Mungu. Sawa? Kwa hiyo kitu huwa kina uhalisia, hakiwezi kufa. Na ndio maana leo unaweza ukasikiliza mkono wa Bwana waliofanya Zabron ikipigwa leo kama vile imetengenezwa jana. Sawa?
Kuna nyimbo nyingi sana ambazo zikipigwa ni kama vile zimetengenezwa jana. Sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu zile nyimbo zilivyotengenezwa zilitoka katika ulimwengu wa roho, ziliimbwa katika uaminifu, zilipakwa mafuta. Sasa watu wengi ambao ndio sasa hivi jinsi dunia inavyoenda, watu wengi wanaona kumbe mimi nikitaka kupata hela sasa hivi nifanye muziki wa gospel. Sawa? Anafanya kwa sababu anataka kupata hela. Lakini pia ndio maisha yake hayapo katika kufanana na Kristo. Sasa ule wimbo hauwezi kuwa na nguvu ya Kristo. Utakuwa ni makapi tu ambao utapeperuka. Wakati akiutoa utakaa wiki moja, ule wimbo umeusikiliza tu umepita, hauna chochote ndani yake.
Hapo kuna pointi ambazo nazipata na kuja kugundua sasa hapo, ina maana waimbaji wengi wa nyimbo za Injili nyimbo zao pia hazikai kwenye platform katika masikio ya watu ama kuwa na uvuvio, ni kwa sababu ile source of anointing, madhabahu yao ya ndani hawaihuishi, yani kureflect yale maisha halisi ya Kristo. Wengi wanatunga nyimbo ili watoke.
Yes.
Wanatunga nyimbo, mtu anatunga wimbo ili uende, wanasema umeenda, wimbo wangu haujaenda, nifanyeje ili wimbo wangu uende?
Yes.
Na hayo maswali huwa nakutana nao na waimbaji wengi sana. Mimi licha kuwa ni presenter, lakini pia ni video director.
Sawa.
Nakutana na changamoto hizo waimbaji wengi sana. Nifanyeje hivi ili hivi, nifanyeje wimbo wangu uende, nifanyeje hivi wimbo wangu uende, nashindwa kuwajibu. Lakini sasa naomba tena hivi ukikutana na wewe na swali kama hili, mtu anakuambia afanyeje ili wimbo wake uende, na mtu anaimba wimbo wa gospel. Je, anahitaji promotion sana? Je, anahitaji atembee kwa radio sana kupromote? Mbona nyimbo za zamani zilikuwa hazitumii media sana, lakini zilikuwa zinatembea. Labda hapo unaweza kuzungumzia nini hapo?
Leo hii ukiangalia kwa mfano labda nyimbo za Ulyankulu, barabara sijui ya 10 na ngapi, 10 na ngapi, walikuwa hakuna mitandao kama sasa hivi, lakini nyimbo zilikuwa zinawafikia watu mpaka vijijini. Sawa? Kitu kikiwa kina nguvu ya Mungu ndani yake, Mungu mwenyewe ukipeleka kwa watu, kwa sababu Mungu anaona katika hicho kitu kuna kitu ambacho kinaenda kumbadilisha mtu fulani. Lakini kikiwa hakina kitu, utatumia nguvu ya fedha kukipeleka kifikia kwa watu, na kitakapowafikia watu hakitodumu. Sawa? Kwa sababu hata lengo lako la ndani si kwa ajili ya kwenda kuhubiri Kristo, lengo lako la ndani kwa ajili ya kwenda kupata fedha.
Amen. Labda tu niongee hapo. Ndugu mtazamaji, nafikiri umeweza kusikia vitu ambavyo wanavizungumza yeye Frank Chacha. Ina maana hapa tuna vitu ambavyo tunavizungumzia. Kitu cha kwanza ni kwamba waimbaji wengi wanashuka kinguvu ya nyimbo zao. Nyimbo zao zinakuwa hazina uvuvio kwa sababu mawazo yao hayalengi kutangaza injili halisi ya Kristo.
Yes.
Mawazo yao yanawaza afanyeje ili atoke. Na kwa sababu wanawaza ili watoke, basi wanaangalia zile pointi ambazo wataimba wanadamu watazishadadia kwa haraka, na ni kweli zitasikilizwa kwa ule muda mfupi, lakini baadaye yale mafuta yanaisha kwa sababu ndani yake hakuna dhumuni halisi la kumuinua Kristo. Ujumbe kutoka kwa Frank Chacha katika pointi hizi, mimi najaribu kupiki pointi ambazo yeye anaongea na mimi najaribu kupiki pointi kujazia hapo. Kwa hiyo tunakuja kugundua kwamba ili nyimbo zako ziweze kufika mbali hauhitaji a lot of promotion. Ili nyimbo zako ziweze kugusa watu na waweze kukaa miaka mingi, hazihitaji wewe utumie mapesa mengi kupushi huo wimbo. Lakini sasa unahitaji wewe utumie muda mrefu wa kutafuta mafuta ya rohoni, ili kulingana na ili uimbe kutokana na jumbe ambazo Mungu anakupa ili ziende zikawaguse watu.
Yes.
Katika pointi hii mimi nimegusa hapo alipoongea Frank Chacha. Labda kuna kitu kingine cha kuzungumzia hapo kwenye watu wafanyeje ili nyimbo zao zitoke.
Unafikiri kwa nini mchungaji anafungua kanisa? Anapofungua kanisa anakuwa hana watu. Sawa? Lakini anakaa katika uwepo wa Mungu. Anamuomba Mungu. Mungu yeye ndo anatuma nguvu ya kuwakusanya watu kuwaleta pale mchungaji alipo. Sawa? Sasa Hii inaipa tafsiri kwamba wewe kama ni mwimbaji wa Injili, ukikaa katika uwepo wa Mungu, ukamtafuta Mungu kwa uaminifu, hautatumia nguvu kubwa ya kuweza kupush ule wimbo uende, kwa sababu anayepush ni yule aliyeanzisha safari. Kwa sababu kama ndani yako ipo huduma, ukifanya kwa uaminifu Mungu ataipush huduma iende.
That's perfect.
Sawa? Lakini kama utafanya kwa kusudi lako, ina maana lazima utumie nguvu yako, kwa sababu wewe unataka ufanye wewe kama wewe.
Amen. Nafikiri point hiyo nimeipenda sana. Nafikiri ndugu mtazamaji utaweza kujifunza. Kama wewe ni mwimbaji unacheki hapo, kuna vitu vya kujifunza. Mungu anapokuita kwenye uimbaji, basi kuna sehemu yako maalum ambayo yeye Mungu anataka uhudumie.
Yes.
Utajuaje sasa hiyo sehemu? Ndio yeye anasema kama umeitwa una mafuta ya ndani, kama umeitwa basi kazi yako ni kutafuta kiwango cha uwepo wa Mungu kwenye maisha yako ili kikuelekeze mahali pa kutumika sahihi. Utakapoanza kuishia ile kitu alichokupa Mungu ndani yako, Mungu atakupa watu automatically kabisa.
Nikupe jambo moja ambalo mpaka leo linaishi na mpaka leo sisi tunaliishi. Sasa Kristo alipokuja duniani alitafuta watu 12. Sawa? Katika wale watu 12 aliambukiza ile nguvu ndani ya watu 12. Alafu baada ya hapo aliondoka. Sawa? Sasa hebu niambie kwamba hii dunia yote unaiona, Kristo anatajwa kila mahali kwa ajili ya watu 12.
Kwa ajili ya
Sasa je, Tanzania na nchi zingine kuna waimbaji wangapi?
wengi sana.
Inawezekana ikawa ni 1000, inawezekana ikawa ni 2000. Sasa kwa nini hao watu 2000 wameshindwa kuieneza nguvu halisi ya Kristo?
Kwa sababu hawajabeba wao hiyo nguvu halisi ndani yao.
Yes. Hiyo ndio sababu. Lakini wakibeba nguvu halisi ni rahisi sana kubadilisha, kuteka watu. Sawa? Watu tunafanya vitu kwa mawazo. Kumsikiza mwimbaji mwenzako afanya nyimbo fulani umeenda, na unataka kufanya mapigo yale ili uende. Sawa? Na katika huu muziki wa Injili huu kuna watu wa upande wa shetani na kuna watu wa upande wa Mungu.
Hapo hapo kwenye Injili.
Kwenye Injili hii.
Ndugu mtazamaji, nafikiri unasikia. Leo niko na mimi ndio mgeni hapa, lakini yeye ndio mgeni wangu.
Amen, amen.
Niko hapa nyumbani kwa Frank Chacha. Nafikiri anasema kwenye gospel, na hii ni sehemu nyingine, yani tunaendelea kuzama katika uimbaji wa gospel sasa.
Yes.
Anasema katika uimbaji wa gospel kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wa kwanza ambao wanaimba kama waimbaji wana halisi wa Mungu.
Yes.
Lakini kuna waimbaji wa pili ambao wanaonekana wanaimba nyimbo za kimungu, lakini wapo kishetani, wanaimba ufalme, wanatukuza ufalme wa giza.
Yes.
Sasa hii labda Frank Chacha, watazamaji hapo wameanza kusikiliza kwa shauku, na hapo watatamani kufahamu zaidi inakuwa kwaje kwamba mtu awepo katika taswira ya kimungu alafu hapo hapo awe anatukuza ufalme wa giza.
Yes.
Ndio, karibu.
Na kwa nini nasema kuna upande wapo wa upande wa Mungu na upande wa shetani, lakini wanafanya kitu kimoja. Kinachokuja kuwatofautisha ndio pale tutaporudi kwenye tabia zao. Sawa? Mimi unakuja kumuona tu mtu anaibuka anaimba muziki wa Injili. Lakini ukimuuliza unasali wapi, hana sababu, yani hana sehemu ambayo anaabudu.
Hana baba wa kiroho
Hana baba wa kiroho. Sawa? Na tukizitazama tabia zake tunaona kabisa hizi hazifanani na Kristo.
na Kristo.
Ina maana huyu yuko upande fulani, lakini ni agent. Unajua shetani naye alimjaribu Yesu kwa neno hilo hilo la kimungu. Akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, unaweza kugeuza mawe kama mkate. Sawa? Kwa nini shetani anatumia maandiko? Sababu anajua huwezi kumkamata mtu wa kimungu pasipo andiko.
Pasipo andiko.
Sawa? Kwa hiyo ndani yake pia shetani ameingia. Sawa? Katika muziki wa Injili. Na inawezekana wale walikuwa wanaonekana ni wanafanya kwa ubora. Sawa? Na wakaweza kugeuza hata waimbaji kama hawajasimama vizuri, wakaanza kufanya kama wao. Kwa hiyo inawezekana tulikuwa tunasema tunamwimbia Mungu lakini tumwimbie Mungu. Sawa?
Okay.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu yoyote huwa anapewa maelekezo na Mungu.
Information.
Information. Huwezi kwenda kupigana vita ikiwa hujapewa information na maadui walipo, kwa sababu utaenda kupigwa.
Hujapewa information maadui walipo. Na huwezi kupewa huduma ikiwa pia hujui unaenda kuhudumia nini katika eneo gani.
Unaenda kuhudumia kina nani? Nyimbo Mungu anatupa vipawa, sawa? Lakini vipawa hivi havitokuwa kama toka chini ya miguu ya Mungu, sawa? Kwa hiyo sasa, ili ionekane wewe una utofauti na wale wengine, lazima wewe unapoimba ionekane, watu wamuone Mungu ndani yako, wasione wimbo tu, katika wimbo wamuone Mungu, waone maisha halisi.
Waone maisha halisi.
Unajua mtu hata kama hatumjui tabia zake, hatujui wapi anaishi, hatujui anatoka kwa nani, lakini akiimba nguvu ya Mungu halisi ipo ndani yake huwa ina affect pale ambapo amehudumu.
Inadaiwa.
Mfano, kama kuna watu wenye mapepo, ule mtu akiwa ana nguvu ya Mungu ndani, ule wimbo tu unaweza kuonyesha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu.
Tayari.
Kuna nguvu pale zitalipuka. Waimbaji wa zamani huwa wakiimba, hata kama kuna mapepo yanalipuka, sababu ndani yao walikuwa wamejaa maisha ya kimungu, sawa.
Yanalipuka. Walikuwa wamejaa maisha halisi.
Lakini leo mwimbaji anaweza kaimba hata nyimbo 10 lakini hamna effect yoyote, kwa sababu mwimbaji ana nafasi kubwa sana kwenye huduma ya kimungu, kwa sababu unapoimba sifa za Mungu unamshusha Mungu, unamuinua Mungu kwenye kiti cha enzi, sawa. Sasa kama Mungu akiinuka kwenye kiti cha enzi, mapepo yanaendaje kukaa?
Hawezi kukaa. Naam, ndugu mtazamaji, nafikiri umeweza kujifunza vitu vingi sana hapo. Anasema kwamba waimbaji wengi sana wa sasa hivi pia wameshindwa kuwa na nyimbo zao zimeshindwa kuwa na nguvu kwa sababu hasa maisha yao ya rohoni kiujumla yanakuwa hayareflect yale maisha ya kimungu. Na hapa nakuja kupata majibu mengi sana kwamba waimbaji wengi wa sasa wengi wanakataa hiyo gharama ya utu wa ndani.
Yes.
Wengi wanakwepa gharama ya kumtafuta Mungu, na ndio maana maisha yao yanaonekana ya kawaida. Labda kwa siku ya leo tu ni swali la mwisho, na ni swali ambalo limekuwa likiendelea sana katika mitandao ya kijamii.
Amen.
Hasa tumeona huyu mwenzetu mwimbaji alichokifanya Goodluck Gozbert.
Goodluck Gozbert.
Ninaomba kwa leo tuishie hapa, lakini baadaye tutakapokuja kuendelea tuje hasa vipengele ambavyo vinaweza vikamfanya mwimbaji akawa rohoni zaidi. Leo tuishie hapa kwenye hili la Goodluck Gozbert.
Okay.
Limezua gumzo, limezua taharuki, na watumishi wa Mungu wengi sana wamecomment pale, wamemsema vibaya kwamba ingekuwa ni mimi kachoma yule, hajachoma gari. Unajua kuna tofauti kati ya gari na BMW. Yani yule amechoma BM, hajachoma gari, amechoma BMW.
Sawa sawa.
Sasa vijana wengi wametoa povu sana pale kwamba kwa nini amechoma, kwa nini amefanya na kwa sio vizuri. Wengine watumishi wa Mungu wengine wakasema rudisha na zile milioni 6, sijui mambo mengi yome. Lakini lazima tuzungumzie kwa sababu hii ni mziki wa gospel. Ingekuwa ni bongo flava tungeachana nao. Nataka watazamaji waelewe kitu pia kutoka kwako wewe Frank Chacha, kama walikuwa wakufahamu sasa wakufahamu kama wewe ni mwimbaji wa design gani. Lakini hapa pia tukalizungumzia hili kidogo, hili la Goodluck Gozbert kuchoma ile zawadi, kuchoma ile gari.
Sawa. Sawa.
Na tunajua maisha ya Kitanzania sisi wa vijana tunapenda sana ndinga. Yule hajachoma gari, kachoma BM.
Yes.
Wewe kama wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili unazungumzia nini hapo?
Kwanza kabisa kwa mimi kumzungumzia Goodluck Gozbert kwamba kwanza kabisa Goodluck Gozbert ni mwimbaji ambaye tunaweza kusema pia amefanya makubwa kwa nafasi yake, lakini pia anaweza kusema amewainspire vijana wengi. Kwa hiyo bado tunaendelea kumpa heshima yake. Lakini tukirudi pale kwenye kuchoma zawadi aliyopewa, kwanza kabisa najua tunasema kwamba aliyompa gari kwanza na nabii mkuu, watu ndio wanamuita hivyo au yeye anajiita hivyo.
Nafikiri sijajua hilo jina limetokea wapi. Ile jina la nabii mkuu tangu tunalifahamu hivyo, anaitwa hivyo nabii mkuu. Sasa sijajua kama kuna umoja wa wachungaji dunia Tanzania wakaamua muite nabii mkuu, ama hili jina la nabii mkuu limetokea wapi. Hapo bado sijaelewa, lakini anaitwa nabii mkuu.
Kwa mimi ninavyofahamu tu ile kujipa tu ile sifa nabii mkuu, kwanza hiyo nampinga.
Sawa.
Sawa? Sababu hapo akina Elia hawajafa na wanaishi mbinguni. Sasa tutaita kina nani wale? Sawa? Hawajafa Wako hai na mwili kama wa kwangu. Mungu amechukua, anaishi wapi?
Mbinguni.
Sasa unapojiita nabii mkuu, wewe umefanya kitu gani mpaka kumshawishi Mungu akuchukua kuja pale ukiwa hai?
Kabisa.
Sawa? Nabii mkuu ni Kristo mwenyewe. Huyo ndo nabii mkuu.
Amen. Amen.
Sawa? Kwa hiyo hilo kwanza, hilo cha kwanza amemshusha kiwango Kristo.
Amejipandisha yeye.
Amejipandisha yeye. Kwanza kwa hapo simtambui kama nabii.
Sawa.
Turudi kwenye zawadi, kumpa Goodluck gari, Goodluck kuichoma ile gari, kwa mimi nasema yuko sahihi. Sababu gani yuko sahihi? Ndani ya zawadi huwa kuna nguvu. Sawa?
Ndani ya zawadi kuna nguvu.
Huwa kuna nguvu.
Sawa.
Zawadi yoyote mtu
Naomba uishike hiyo ndugu mtazamaji. Ni pointi muhimu sana. Ndani ya zawadi huwa kuna nguvu. Naomba uelewe hivyo. Yaani mtu when someone give you a gift, ndani ya ile zawadi kunakuwa kuna nguvu. Tuendelee.
Yes, ndani ya zawadi huwa kuna nguvu. Inawezekana ikawa ni nguvu ya upendo au nguvu ya uharibifu. Sawa? Nguvu hiyo, mimi kwa mfano nikasema ndugu yangu Mwando, hii simu bwana nimenunua kwa ajili nikupe wewe kama rafiki yangu. Mimi nikikupatia hii simu hii itaongeza uhusiano kati ya mimi na wewe.
Okay. Mimi nataka mtazamaji, unajua licha kuwa presenter, mimi pia ni mwalimu.
Sawa.
Kwa hiyo napenda niwatolee pointi waelewe. Cha kwanza, naomba ujifunze, anasema zawadi huwa ina nguvu. Lakini dhumuni namba 2 ya zawadi ni kudumisha mahusiano kati ya mtoa zawadi na mpokea zawadi.
Yes. Yes.
Tuendelee.
Sasa hii zawadi ikiwa ni nzuri au mbaya, sawa? Inawezekana mimi nikajiungamanisha na wewe katika ulimwengu ambao sijui ulikotoa hiyo zawadi.
Okay, naomba nipate pointi ya tatu. Pointi ya tatu hapo, zawadi inaungamanisha kati ya mtu na mtu. Inaungamanisha. Kuna tofauti kati ya mahusiano, kuendeleza yani mahusiano na kuungamanisha.
Yes.
Kuungamanisha it means kwamba chochote utakachokiremote wewe, mimi kitanireflect.
Yes. Yes.
Chochote ambacho tutataka kukifanya kwangu kitafanikiwa bila kizuizi chochote.
Yes. Of course.
Sawa.
Kwa nini mtu unaweza kumpatia kitu chako na kupitia kitu chako anaenda kuharibu maisha yako? Unafikiri kwa nini? Ndani ya hichi kitu kuna sehemu ya maisha yako.
Okay.
Kwa sababu ni miliki yako.
Okay.
Kwa hiyo unapompa mtu kitu, umempa sehemu ya maisha yako, sehemu ya uhai wako.
Maisha yako.
Sio, unanielewa hapo? Kwa hiyo Goodluck kuchoma ile gari ni kwamba ameamua kujitenganisha kabisa.
Na ile na ile
Ameamua kukata ile kamba ambayo ilikuwa
ile connection,
amejiconnect na nabii. Kwa kuichoma ile gari, kwa sababu kwake ameona inamuaffect maisha yake. Ameamua kuichoma ile gari ili kukata kamba. Na ndio maana kwa nini wachungaji wanamlaumu sana Goodluck kuchoma gari? Biblia inasema kwamba atafaidiwa nini mtu kuupata ulimwengu wote alafu akaukosa uzima wa milele. Sasa Goodluck alichoona kwamba pengine kuna kitu ambacho amejiungamanisha nacho ambacho kinaweza kuwa ni sababu ya kumkosa Mungu. Kwa sababu zawadi, ndani ya zawadi huwa kuna nguvu. Sawa? Ndani ya zawadi huwa kuna kusudi.
Ngoja. Ndani ya zawadi kuna nguvu, ndani ya zawadi kuna kusudi.
Yes.
Sawa.
Yesu wakati anaondoka duniani kwenda mbinguni, aliwaambia Petro, kaeni mahali hapa msiondoke, sawa, mpaka mtakapopokea ile nguvu. Sawa? Kwa hiyo ile nguvu pia ilikuwa ni zawadi kwao. Sawa? Kwa hiyo ndani ya kitu mtu anachokupa huwa ndani yake kuna nguvu ambayo imeambatana na hiyo zawadi. Aidha mimi akasema hivi, hii simu nampatia ndugu yangu Mwando, lakini atakapoitumia hii simu, sawa, uhusiano wetu uwe imara, sawa, au kupitia hii simu nenda kupokonya maisha yako kupitia hii simu. Unapoitumia hii simu, kwa sababu ndani ya simu hii kuna nguvu ambayo nimeweka. Unajua zawadi huwa ina sehemu ya maisha ya mtu, ina uhai wa mtu zawadi.
Sawa?
Ndio.
Yaani zawadi unapoiona kawaida unaona zawadi tu kawaida. Lakini ndani ya zawadi kuna uhai wa mtu. Kwa unapopokea ile zawadi ndani, kwa sababu ndani umekutana uhai kwa uhai. Inawezekana mimi katika hiyo zawadi nimekusudia jambo kwako. Nimekusudia wewe unipende mimi. Nimekusudia wewe kupitia hiyo zawadi ufikirie kuhusu mimi. Ndani ya zawadi inawezekana nataka nipoteze kusudi la maisha yako kupitia hiyo zawadi. Na ndio maana kuna watu wameharibika kwenye maisha leo kwa sababu ya zawadi. Sawa?
Ndio.
Inawezekana hata mtu labda anavalishwa pete, mbele ndani ya pete kuna agano. Kuna maagano yangu nimeweka ndani ya pete. Kwamba nitakapomvalisha au pete asimfikirie mtu yoyote mwingine. Kuna uhai wangu ndani ya pete. Kwa hiyo zawadi yote anapokupa mtu hayakupi tu zawadi bure. Mimi nikwambia ukweli, sisi wenyewe wanadamu hatumpendi Mungu pasipokuwa na sababu. Sasa mwanadamu anakupaje kitu pasipokuwa na sababu? Huo ni upendo gani? Kuna upendo ambao unamzidi Kristo alipojitoa maisha yake kwa ajili yetu.
Hakuna.
Sasa mimi nawezaje kununua gari kali ya thamani nikakupa tu pasipo kusudia kuna jambo nilipokea kutoka kwako?
Labda tu hapa niwaambie watazamaji, tunapoelekea mwishoni kabisa wa kipindi chetu hiki kwa siku ya leo, kumbuka hiki kitakuwa ni endelevu. Na hapa bado niko na Frank Chacha, lakini kuna kipindi kingine kitaendelea, tutaangalia mwimbaji ili aweze kuwa na hiyo anointing afanyaje, iko kipindi kijacho. Lakini hapa katika hizi pointi nimedadavua pointi, kuna vitu vitatu hapa ameviongelea hasa. Nitazungumza vitu ambavyo yeye alivizungumza. Kumbuka mimi na kudadavulia wewe mtazamaji ili uweze kupata kula vizuri hilo neno la Mungu. Lengo ni kumtangaza Kristo. Amezungumzia vitu vitatu. Amesema zawadi, sababu ya Goodluck Gozbert kuchoma gari. Zawadi imebeba vitu vitatu. Ambao akasema hapa cha kwanza, zawadi inaungamanisha. Zawadi inaungamanisha. Lakini akasema hapa cha pili, zawadi ina nguvu. Kwenye zawadi kuna nguvu. Lakini cha tatu, zawadi ina kusudi. Sasa hapa nitakwenda kufafanulia hapa. Yesu sasa aliacha zawadi gani sisi kwetu? Na nukuu maneno yake. Anasema Yesu alituachia zawadi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu.
Yes.
Nakumbuka kwenye zawadi kuna pointi hizi tatu: zawadi ina nguvu, zawadi inaungamanisha na zawadi ina kusudi.
Yes.
Na katika Yesu kutuachia huyo Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, ana makusudi. Roho Mtakatifu ana nguvu.
Yes.
Roho Mtakatifu anatuungamanisha sisi na Kristo.
Yes.
Sijui kama unanielewa hapa. Hapa najaribu kukudadavulia pointi ambazo yeye anazungumza sababu ya Goodluck Gozbert kuchoma gari. Hapa kuna watumishi wengi sana wameongea, wametoa povu sana.
Yes, yes.
Lakini hata mkali wenu amezungumza clip ya mkali wenu. Amesema hivi, siwezi kushindana na Mungu wa Goodluck kwa sababu na anaheshimu Mungu wake. Na hata Goodluck akasema hivi, waliokuwa rohoni watanielewa. Kwa hiyo automatically wasiomuelewa ni kwamba hawatakuwa rohoni, kwa sababu maana ya yeye kuchoma gari, yeye ndo amefunuliwa na Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri hapa nitakusomea andiko la huyo zawadi Roho Mtakatifu, Mungu kutoa zawadi ya Roho Mtakatifu. Unaipata katika Yohana 14 mstari wa 16 hadi 17. Neno la Mungu linasema, nami nitaomba kwa Baba naye atawapa mwingine msaidizi ili akae nanyi hata milele. Ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Yes.
Sikiliza, neno la Mungu linasema ulimwengu hauwezi kumpokea.
Hauwezi kumpokea.
Kwa hiyo tuzungumze tu ukweli kwamba mambo ya rohoni ulimwengu hauwezi ukayapokea kirahisi kama Goodluck Gozbert alivyochoma ile BMW.
Na Yesu alisema hivi, sikuja kumpatanisha ndugu na ndugu, bali kumfitinisha.
Kumfitinisha.
Sawa? Kwa kumfitinisha ukiwa ni wa Mungu, lazima tutatengwa.
Fitina zitakuwepo.
Fitina zitakuwepo. Na ukiona hupigwi vita, wewe sio wa Mungu.
Huna mafuta.
Wewe sio wa Mungu.
Kabisa.
Yaani ukiona hupigwi vita, wewe sio wa Mungu.
Amen.
Yesu mwenyewe alipigwa vita mpaka kufa. Sasa wewe ni nani?
Wewe ni nani? Mtoto wa Tandale.
Wewe ni nani? Kwa hiyo sasa mimi nashangaa sana watumishi wa Mungu ambao mnafundisha neno. Sijajua mnafundisha nini kwa waumini wenu. Yaani sijaelewa mpaka sasa hivi. Kwa sababu mmesimama kupinga vikali kuhusu Goodluck kuchoma gari, mnadai kwamba Goodluck kachanganyikiwa, Goodluck kavurugikiwa. Hajachanganyikiwa, mtumishi wa Mungu yuko vizuri na anachokifanya ni cha kimungu. Na yeye amefuata maelekezo kutoka kwa Mungu. Sasa nyie sijajua maelekezo yenu mnafuata wapi. Kwanza mimi kiukweli kabisa niwaambie tu watumishi wa Mungu, napingana vikali na wewe nabii Kwa sababu huyo mimi namjua tu ni nabii, ila sio nabii mkuu. Nabii mkuu ni Yesu mwenyewe.
Nabii mkuu.
Sawa? Yaani nabii mkuu ni Yesu mwenyewe. Kama nyie mnamuita yule nabii mkuu, ina maana hamjui mkuu wenu ni nani. Kwa kama nyie mnamwabudu yule pale, endeleeni kumwabudu, lakini najua nabii mkuu ni Yesu mwenyewe. Sasa sijajua kama yeye ana nabii zaidi ya Yesu. Kwa sababu Biblia ikasema hivi, Mungu akasema, huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni.
Ndio naye. Sikilizeni.
Na Yesu alipewa mamlaka mbinguni na duniani.
Na duniani.
Sasa sijajua kuna mtu mwingine kama ana mamlaka ambayo kujiita nabii mkuu. Kwa hilo mimi napingana vikali.
Na pia ninachojua hapo hapo, ninapojua kila mwamini aliyeko ndani ya Kristo yuko sawa na, yani tuko sawa katika uwezo wa kiutendaji.
Yes. Yes.
Hakuna mtu anasema mimi ni mkuu kuliko mtu mwingine.
Na nikwambie tu kitu kimoja, hata maaskofu unaowaona, wachungaji unaowaona, wamechagua kazi njema, lakini ni kazi ya kusimamia. Sasa kama wamepewa kazi ya kusimamia, ina maana kuna aliye juu ambao ni mkuu.
Aliye juu ambaye ni mkuu.
Na hata wachungaji nyewe wenyewe lazima kama mtu afanya vizuri, hukumu ipo. Sio kwa sababu mkiwa wachungaji ndio kama mtapita free. Lazima mtapitishwa kwenye moto, kuchujwa. Chekecheke litapita kwa kila mtu. Kwa hiyo mimi naomba kitu kimoja. Kama mwimbaji kwa muziki wa Injili, naye mtangaza Kristo kwa kupitia uimbaji, sijapendezwa na vile ambavyo watumishi wa Mungu mmesimama kumpinga Goodluck Gozbert, kwa sababu najua kumpinga Goodluck Gozbert tatizo sio kwamba labda mnasimama upande wa Mungu. Nimeona tu mnasimama upande wa huyo nabii kwa sababu ya kupata mikate. Huo ndio ukweli. Mnachotaka ni hiyo mikate mnayoona kwa huyo nabii. Lakini wa Mungu, watu wa Mungu wangekuwa mbele kwa ajili ya kumsaidia Goodluck Gozbert, kwa sababu naamini katika huyo Goodluck Gozbert alishawahi kupita kwenye madhabahu yako, na pengine kama hakupita ulisikiliza wimbo wake ukakusaidia. Sawa? Kwa hiyo mimi naona nyinyi mmekuwa ni wanafiki, sio wa kweli. Kama mliwahi kusema Goodluck Gozbert amekubariki kwenye maisha yako, na leo hii unamuona Goodluck akachanganyikiwa, wewe ndio umechanganyikiwa, kwa sababu anayemfuata aliyechanganyikiwa naye akachanganyikiwa. Kama uliye kumkubali Goodluck ukasema ni mtumishi wa Mungu mzuri, amepakwa mafuta, anaimba vizuri, nyimbo zake zinakubariki, lakini leo umesema Goodluck Gozbert kachanganyikiwa, bado umechanganyikiwa pia. Kwa hiyo mimi nachoomba kitu kimoja, mtumishi wa Mungu tulipaswa kumwombea na kumtia moyo. Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kukifanya. Lakini kwa hapo ambapo tunampiga mawe, hata Mungu haimpendezi. Yesu akawaita watu waliokuwa wanataka kumpiga mwanamke aliyekuwa amefanya kosa. Sawa? Yesu akachora pale chini akasema hivi, kama hujawahi kutenda dhambi, wewe wa kwanza kumpiga nani? Kumpiga jiwe. Kwa kama nyinyi hamjawahi kufanya makosa, basi muendelee kujiona ni watakatifu na kumpiga Goodluck Gozbert mawe. Lakini kama mliwahi kufanya makosa, inawapendeza muende mbele za Mungu mkaombe radhi, na Goodluck muombe radhi kama mnavyozungumza sasa kwenye mitandao. Hilo tu mimi napaswa kusema hilo. Lakini huyu anajiita nabii mkuu, kiukweli mimi napinga naye vikali, kwa sababu yuko nabii Elia, sawa, ambaye alifanya mambo mazuri ya Mungu yakampendeza Mungu, Mungu akamchukua akiwa hai na mwili kama huu wa nyama ambao mimi ninao, yuko naye huko mbinguni. Sasa kama wewe kuwa ni nabii mkuu kweli, ungechukuliwa na Mungu ungekaa naye huko mbinguni. Lakini kama uko hapa duniani, wewe hamna kitu, wewe ni mdogo kabisa. Na Biblia inasema hivi, mtu akitaka kuwa mkubwa awe mdogo wa wengine. Sasa wewe nabii wako mkuu nani amekupa? Kwa hiyo ndio kumalizia tu mwandishi wa habari kwamba Biblia inasema, Yesu akasema hivi, walio wa kwangu ninawajua. Kwa hiyo katika maneno yote mnayozungumza, mimi ni bado naamini kwamba Goodluck Gozbert Mungu amekusudia jambo kubwa kwenye maisha yake. Hicho tunachoamini.
Amen. Labda nimalizie ile andiko. Anasema nami nitaomba Baba naye atawapa mwingine msaidizi ili akae nanyi hata milele. Ndio Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumjui.
Yes. Yes.
Alafu anasema hivi, lakini ninyi mnamjua kwa maana anakaa nanyi na atakuwa ndani yenu.
Yes.
Ina maana haya mambo ya rohoni ulimwengu, neno la Mungu linasema haumjui.
Haumjui.
Kwa hiyo tutakapoanza kuzungumza masuala ya rohoni Ndio utakapoanza kujua kwamba watu wengi wako mwilini.
Sasa wale unaona watu wanapiga kelele wote wako mwilini, kwa sababu walio wa rohoni wanajua siri.
Wako mwilini. Kabisa.
Sawa? Ni kama leo internet inakujua kama hujaweka bando, inakwambia hujaweka bando.
Haiwezi kufunguka.
Haiwezi kufunguka. Kwa hiyo kama internet inaweza kujua kama hujaweka bando, wewe kama sio wa rohoni huwezi kumuelewa Goodluck Gozbert.
Kabisa.
Utapingana naye kwa sababu huoni wala humjui. Sawa?
Kabisa.
Watu wengi, mimi nikwambie mwandishi wa habari, watu wengi wanafikiri kufanya tu ishara sio nini ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mafunuo. Sawa? Roho Mtakatifu anakupa nguvu ambayo sio ya kuogopa kusema ukweli mbele za watu. Sawa? Ile lugha Roho Mtakatifu sio muda wote tu naiongea. Roho Mtakatifu anaponena ni kwa ajili ya faida ya wewe na Mungu.
Wewe na Mungu.
Sio, hakuna hata shetani ajui hiyo habari. Yaani hizo lugha hata shetani hajawahi kuzielewa.
Haelewi.
Yaani hapo ndo anabaki ameduaa tu hivyo anaongea nini? Kwa sababu kama shetani mwenyewe huwa haelewi, wewe utaelewa?
Hawezi kuelewa.
Nikwambia kwamba mimi Mungu kasema na mimi utaelewa?
Haelewi. Kwa hiyo hiyo neno tu Mungu kaniambia, watu hawakuelewi Mungu kakwambiaje.
Mlikaa wapi?
Ila ukisema mashetani yangu yameniambia, watu wanakuelewa.
Wanakuamini kwa sababu wanajua mashetani yameingia ndani yako. Ila wanajua Mungu hawezi kukaa ndani yako.
Ukisema mimi na mashetani, mimi mashetani yangu yananiambia hii sehemu sio nzuri, watu wanaamini. Lakini ukisema mimi Mungu kaniambia, watu hawaelewi.
Ishara za Roho Mtakatifu huwa zinaonekana. Sasa tukisema mtu kasemeshwa na Mungu, ina maana Roho Mtakatifu ndo connect kati ya mwanadamu na Mungu.
Na Mungu.
Sawa? Mtu anasema nimechukuliwa katika roho. Ina maana roho aliyo ndani yako ndo anakuunganisha wewe na Mungu kupokea taarifa za kimbingu. Mtu ambaye hana Roho Mtakatifu hawezi kupokea taarifa za kimbingu. Na ndio maana unaambiwa mtafuteni sana Roho Mtakatifu. Na Biblia ikasema hivi, wewe fikiria, Biblia inasema hivi, unaweza kumkufuru Mungu ukasamehewa. Unaweza kumkufuru Yesu ukasamehewa. Lakini ukimkufuru Roho Mtakatifu hautosamehewa katika ulimwengu huu wala ulimwengu ujao. Kwa nini Roho Mtakatifu kaambiwa hutosamehewa? Sawa. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni zawadi ambao huwezi kuipata kiurahisi. Sawa? Hiyo inakuconnect wewe na Mungu. Inakuungamanisha wewe na Mungu, yani kuongea na Mungu moja kwa moja. Sawa? Yaani Roho Mtakatifu ana sehemu kubwa katika ufalme wa Mungu. Kwa ukimkufuru Roho Mtakatifu huwezi kusamehewa kamwe.
Kwa sababu yeye ndio Mungu halisi ambaye Mungu
Ndio Mungu halisi. Yaani Mungu Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, yaani ni Mungu mzima mzima ameingia ndani yako.
anakuwa ndani yako.
Yaani Mungu
Yeye ndio atakaye kuongoza kwenye kweli yote.
yeye kwenye kweli yote. Kwa hiyo ukimkufuru yule,
Umemkufuru Mungu moja kwa moja.
umemkufuru Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo hutosamehewa katika ulimwengu wala ulimwengu ujao.
Amen. Basi ndugu mtazamaji, nafikiri umekuwa nasi kwa kipindi kirefu kwa takriban dakika 45 sasa, lakini nafikiri kuna vitu vingi umejifunza katika kipindi hiki. Niseme tu kwenye kipindi hiki umeangalia vitu vingi, lakini moja kati ya vitu ambavyo umeweza kujifunza ni sababu ya Goodluck Gozbert kuichoma ile gari. Watu wasioelewa kwa nini ameichoma hawatamuelewa, kwa sababu hata yeye mwenyewe amesema ambao hawako rohoni hawatanielewa. Kwa wanaopiga makelele ni kwamba tu majibu yapo, ni kwamba hawapo rohoni. Tukutane tena kipindi kingine. Kwa nini, vitu gani ambavyo vitakufanya wewe mwimbaji uje sasa katika network ile ya nyimbo zako kukubalika, ufanye nini ili nyimbo zako ziweze kukubalika? Hiyo ni usikose kusubscribe hapo chini ili uweze kupata vipindi vyetu vijavyo. Ninaitwa director au mtumishi wa Mungu Frank Muhando. Nilikuwa na
Frankie Chacha.
Mungu akubariki sana.